Na kifo cha milele. Lazima mtu kama huyo ajitokeze kufa kwa ajili yako ama badala yako. Yeye ni mwana wa milele, eternal son, aliyeko mwenyewe, self existent, aliyeko mwenyewe, yani self existent kwa Kiingereza, mwenyewe amejitokezea kuwa na uhai. Jinsi Mungu ni self existent, jinsi Mungu ategemei mtu yeyote kuwa hai, pia Yesu ategemei yeyote kuwa hai. Yaani venye Baba ni self existent, lakini Yesu pia ni mwana aliyeko mwenyewe, mwana wa milele aliyoko mwenyewe. Umesikia hapo? Mwana wa milele aliyeko mwenyewe. Hatuwezi elewa hiyo kwa undani sana, lakini jua tu Yesu ni mwana wa milele aliyeko milele. Umeelewa hapo? Unajua unaweza kuja kuuliza, anaitwaje sasa kama hana mwanzo? Kama hana mwanzo wa kuishi, anaitwaje mwana sasa? Mbona anaitwa mwana? Mungu hajatufunulia hiyo. Wewe jua tu ni yeye ni mwana wa milele aliyeko mwenyewe. Hiyo maswali mengine tutaenda kuuliza Mungu mbinguni. Acha kuchimba penye Mungu hajatueleza zaidi. Inaendelea kusema hivi, ambaye hakuna nira iliyotiwa juu yake. Sikia hapo. Na Mungu alipouliza, Baba alipouliza huko mbinguni, ni mtume nani? Yesu angeweza kujibu, mimi hapa, nitume mimi. Haleluya. Kwa hivyo hiyo ni sababu kali kumaanisha Yesu hajatoa uhai wake kwa Baba. Nataka nitoe proof kwa Biblia tena. Na verse ambayo watu wanapenda kutumia vibaya kusema Yesu alitoa uhai wake kwa Mungu. Yohana 5:26. Leo na ziba hizo nafasi zote ambazo shetani anaweza tumia kublock haya mafundisho. Naziba na nachimba shimo. Kama utapitia katika hoja zangu, we pitia, mimi nitakuja sasa nikuone umeingia kwa hizo mashimo na nikuje nikufunike. So kitabu kinaitwa, ruhusu ni connect hapa. Kitabu kinaitwa Yohana, hii ndio wanatumia sana, watu wanatumia sana hasa waliotoka katika kanisa la Wasabato, kanisa la SDA. Wanasema hivi, natumia hii aya kupinga kabisa hiyo maneno ambayo nimeyasema. Wanasema Yesu ako na mwanzo. Alafu nitakuja niwapie challenge tu saa hii. Nawapea challenge, changamoto saa hizi. Nawapa challenge. Nasema hivi. Yohana 5:26. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, hiyo ni Yesu anaongea, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Wanahitimisha na uzima kwamba aliyepea Yesu uhai, aliyempea Yesu uhai, wanahitimisha kwamba ni Baba. Ati Baba alimpa Yesu kuwa na uhai. Sikia kitu ya kwanza, Yohana 5 haina lengo, haijaandikwa kwa lengo la kuexplain chanzo cha Yesu. Sawa sawa. Yohana 5 imeandikwa kwa lengo la kuonyesha kwamba Yesu ako sawa na Mungu. Ndio maana kuna mahali inasema kwamba jinsi unamheshimu Baba ndio jinsi unafaa kuheshimu Mwana. Sijui kama unanipata. Sijui kama kuna mtu ananipata. Je, kuna mtu ananipata? Maandiko yanasema kwamba Yohana 5:27 sasa inasema, naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. Kwa hivyo aya 26 inasema kwamba jinsi Baba, Mungu Baba kuna uhai ndani mwake mwenyewe, amempa pia mwana kuwa na uzima ndani mwake. Alafu hao watu ambao wanasema kwamba Yesu ako na mwanzo kwa sababu ya hiyo aya, maana Baba alimpea uzima.